Mimi siamini kama Manqoba Mngqithi ni mjinga kiasi hicho kwamba aje no,
Hatujasema ni mjinga.
No.
nimesema mimi siamini kama ni mjinga kiasi hicho aje kuwa kipaji cha Chuga Boy mpaka anaamua kuzungumza hadharani mbele ya umma.
Mm.
Inawezekana amezungumza na kijana mara kadhaa behind the scene na kijana hajaelewa, kwa sababu unajua Chuga alipata injury kwenye mechi ya Yanga na Magereza, mechi ya kirafiki, nadhani mnakumbuka mechi, sio alishinda 6 sio 7.
Nakuelewa.
Before hapo Yanga walikuja wakacheza tena mechi za kirafiki, lakini pia Chuga baada ya kupona amekuwa anafanya mazoezi na timu. Kwa ambao hawakusikia ni nini mwalimu alizungumza jana. Jana kocha amesema kwamba Chuga Boy hajacheza vizuri leo, sijafurahishwa naye kabisa, alikuwa mbinafsi badala ya kucheza kwa ajili ya timu. Haraka sana anatakiwa kujiangalia. Yanga ina kikosi kipana, hivyo sina muda na wachezaji wenye uchoyo, badala yake nataka wachezaji wanaocheza kwa ajili ya timu. Kaendelea mbali zaidi kwamba Chuga ni kijana mdogo, tutamsaidia na ni wajibu wetu sisi kufanyaje? Kumsaidia. Lakini kama atakuwa humble kutaka kujifunza atasaidika na usaidizi wetu, lakini akijifanya jeuri anaweza akafanyaje? Akaua kipaji chake. Hiyo ni kauli ya Manqoba Mngqithi baada ya mchezo wa jana.
Say.
Ukisikia hiyo kauli, amemuonya, lakini bado akatoa room ya kumsaidia na akamwambia kama uko tayari kujifunza tutakufanyaje? Tutakusaidia, lakini ukiwa kiburi utajijua. Inawezekana sio mara ya kwanza kumwambia, inawezekana kuna mara kadhaa ishamwambia, lakini kijana yes.
Ndani ya muda mfupi huu tu kwamba hiyo imetosha tayari kuja hadharani.
Au unajua unajua Sara
Yes. The issue ni
Sawa.
kuna
kwamba ukisikiliza kauli ya kocha kuna muda unamuelewa, kwa sababu guys, hawa makocha hawana muda mrefu. Hizi timu zinawaajiri zinahitaji matokeo ya papo kwa hapo. Chuga position anayocheza ni position ambayo ina competition, ina wachezaji ambao Yanga wameinvest a lot of money. Leo tunazungumza kina Azizi hawajarudi, suni wanarudi. Ina maana ufinyu wa nafasi unaendelea kuwepo. Kwa hiyo pale unapopata nafasi unatakiwa kuonesha kwamba kweli wewe ni tofauti na Chuga wa jana. Yaani Chuga aliyecheza jana akirudi wiki ijayo anatakiwa kuonesha improvement. Kwa sometimes mwalimu anaweza kuwa anazungumza naye kwenye uwanja wa mazoezi, lakini anaona hamna improvement, akasema ngoja nitumie njia ya pili kuzungumza mbele ya umma, maybe inaweza ikamuingia. You understand? Kwa ndo maana nasema kwamba Manqoba Mngqithi sio mjinga mpaka haje kuzungumza hadharani kwa lengo la kuua kipaji cha kijana.
lakini
Umetolea mfano wa Cristiano Ronaldo, bwana Ashraf. Ukienda mbali zaidi ukamsikiliza Paul Scholes wakati anamzungumzia Cristiano baada ya kutoka Lisbon, anasema akina Teddy Sheringham, akina Ruud van Nistelrooy walikuwa wanamgombeza sana Cristiano, kwa sababu ni mtu ambaye utampa mpira wide ataanza kufanya step overs, anarudi nyuma kwenye box. Ruud van Nistelrooy tayari yuko onside, anahitaji cross, anasubiri cross. Cristiano hatoi cross. Ruud ana shout kwenye dressing room, moto unawaka kweli kweli. Hawakujali umri wake, lakini walijali jezi anayoivaa ina thamani ya namna gani. Kuna jezi ukishaivaa wewe sio tena mtoto. You understand?
Sawa sawa Hans, tumekuelewa vizuri sana.
Kwa hiyo I think Chuga yuko na immense talent, yuko na talent kubwa mno sana sana. Na niwaambie Jenti wamerudi Yanga na wamerudi kumwomba Chuga kwa mkopo.
Okay, agent.
Yanga wamewaambia kama mnamtaka wekeni dola milioni 2 mezani, hakuna room ya kufanya majaribio. Kwa hiyo hata wao Jenti bado wanafanyaje? Wanapush kumpata. Kwa hiyo ana future kubwa, ana talent kubwa. Sometimes inabidi aweke kichwa chake, ainamishe kichwa chake chini, ajifunze. Unaweza ukajifunza kwenye pressure kwa sababu uko Yanga. Hakuna project ya muda mrefu.
Sawa sawa. George, tumalizie tu hapo afu tuondoke. Lakini Amir anatusikiliza pia, anakusalimia pia Ashrafu, anakuambia pole, lakini anasema kwamba hata Ngasa kipindi hicho anatoka Kagera Sugar kwenda Yanga alikuwa na hiyo tabia, alikuwa na mambo kama ya hayo ambayo ya Chuga, na kocha alimuita Mara tatu, mwisho akamtoa akaingia Shamte Ali, lakini akajifunza na hapo alikuwa ametoka bench lakini akamtoa tena. So George, kama una chochote cha kumalizia kuhusiana na hicho ambacho tunazungumza kuhusu Chuga na kocha wake Manqoba Ngiti, basi tumalizie tuondoke hapo.
Yeah. Asante. Unajua mimi angalau na deal na vijana. Kwa kuna uzoefu mdogo nipo nao. Hakuna kitu kigumu kama kuwafundisha mpira vijana waliopo kwenye umri wa Chuga kushuka chini. Ni ngumu sana kwa sababu ukiaffect saikolojia yake kwa maana hasi, unampoteza moja kwa moja. Hali yake ya kujiamini uwanjani inakuwa sio kama mwanzo.
Inapotea.
Lakini pia kitu cha msingi sana, walimu kuzungumza ni tofauti na kutenda. Mchezaji anapaswa kusaidiwa kwenye uwanja wa mazoezi, aambiwe ni muda gani anatakiwa kufanya shughuli zake binafsi kama winga au kiungo mshambuliaji, na ni muda gani anatakiwa kucombine ama kutengeneza muunganiko na wenzie. Unajua kuna sehemu ambapo unatakiwa upige tu pass ukimbie, wewe unataka ukimbie unawaacha wenzio nyuma. Hivyo ni vitu ambavyo mchezaji unakuta anafanya na alikuwa anafanya huko alipotoka hakuambiwa. Wewe jukumu lako ni kumbadilisha awe katika stage ya utofauti kabisa kwenye ukuaji wake. Lakini jambo la mwisho, Rich, mimi huwa nashangaa kitu kimoja. Yaani kwenye hii ligi yetu sisi hizi timu mbili Simba na Yanga huwa tunazungumzia katika mazingira ambayo tukitoka hapa tukienda sehemu nyingine tunarudi kwenye ufahamu. Simba na Yanga mimi yani hiyo ipo kwamba hizi ni timu ambazo hazina project za muda mrefu. Lakini hizi timu kwenye michuano ya kimataifa wenyewe wana project za muda mrefu. Na viongozi wao wakubwa wamekuwa wakisema msimu huu, naomba nimalizie hapo.
Hawana.
Msimu huu tushiriki, tucheze makundi. Msimu ujao atakwambia kwa sababu msimu uliopita tuliishia pale, at least tufike robo finali. Kwa sababu unajenga malengo ya muda mrefu. Kwa sababu wanajua uhalisia, huwezi kucheza finali Champions League kwa kushtukiza, na hata ikitokea kama ilitokea kwa sababu ulikuwa ni mpango wa muda mrefu, mbona ijirudii mara kwa mara?
Yeah.
Sasa lazima timu kubwa, mimi ninavyojua Simba na Yanga sio kubwa kuliko Barca na Madrid, brother. Afike hata kwenye robo yao.
Au umeenda mbali, hata alitoa fiki.
Unanielewa? Yes, lakini kwani wale wakina Hani wametokea wapi? Wakina Shobei wametokea wapi?
Kwenye timu zao za vijana.
Unanielewa? Lazima utengeneze balance kati ya kushinda mechi, kushinda mataji na ukuaji kwa baadhi ya wachezaji wenye umri mdogo.
Ambao ndo hao kina Chuga sasa wakikosea usiwe aggressive sana kwao.
Yaani hiyo balance watu wanaisahau. Lazima utengeneze balance kati ya kushinda mechi, kushinda mataji na kuwapa nafasi ya kukua vijana wadogo.
Na ukuaji wa vijana. Yes, bana, nafikiri kwa Yanga ndio tumetoka hapo Sara, eh?
Yeah.
Unanielewa? Ni kitu kizuri, sijasema kwamba akafanya kitu kibaya kocha, sawa?
Mm. Mm.
Lakini mimi najaribu kuangalia namna ambavyo mchezaji anapokea, ana uwezo wa kuhandle hiyo pressure. Inawezekana hajawahi kuambiwa hicho tangia huko alikotoka, lakini pia wakati mwingine kocha anamkumbusha kwamba hapa Yanga hapa haupo Fountain Gate, hapa kila mpira yani kila nafasi ambayo unaipata unatakiwa kushow up.
Mm. Mm.
Fountain Gate pengine hakukuwa na pressure, yeye alikuwa na uhuru wa kufanya chochote kile akiwa na mpira, watu wakaiona hiyo talent. Kwa huku it is not about kucheza peke yako zaidi, si ndio?
Mm. Mm.
Ni issue ya teamwork. Inawezekana anamkumbusha. Kwa mwingine anaweza akasema okay, kuna vitu natakiwa niboreshe, ndio nilikuwa nimetolea mfano wa Cristiano Ronaldo hapo, si ndio?
Mm. Mm.
Lakini kuna mwingine anaweza kaona da, ukamuua moja kwa moja kila mpira anaopata pale ambapo pengine alitakiwa kudribble mara mbili mara tatu ili ampunguze mtu, na ndio ubora wake ulipo huko, akaamua kutoa pasi ambayo sisi msalama pia.
Mm.
Kwa hiyo ile impact yake mkashindwa kuiona kwa sababu yuko limited.
Mm.
Unanielewa?
Okay.
Kwa hiyo ubaya wa hii kauli inategemea na mchezaji uwezo wake wa ku handle pressure.